Neno la Mungu jioni ya leo. Tunapewa neno kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Niruhusu nisome katika jina la Yesu. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyetuumba na kutukomboa na kutuhifadhi katika nguvu yako ya umama, ni jioni iliyo njema tena, mfalme wetu, tunapokaribia msalaba wako kama ilivyo desturi na utamaduni. Siku hii ya leo ni siku ya maana sana katika maisha yetu. Haigusi historia tu, bali inatusaidia kutuwezesha kuona namna tunavyotembea na wewe kwa macho. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo tumelisoma mahali hapa, na asante kwa ajili ya kanisa lako. Kila uliyempa neema kuingiza miguu yake katika nyumba hii, ninaamini kwamba una kusudi naye. Ninakusihi tunapotembea katika neno hili, tupe maneno ya kusema kwako, kwa kuwa neno ni la kwako na watu ni wa kwako. Maneno ya kwangu hayana uzima, lakini ya kwako yana uzima. Ninachokiomba masikio ya rohoni kupata kuelewa, kusikia vile unavyotaka nipate kutembea katika jina la kwako, na ndio maana msalabani. Ni wewe peke yako tu Yesu utoshaye kuabudiwa na kutukuzwa. Ninakiri na kunyenyekea chini ya madhabahu yako, nikiomba yako juu ya kanisa lako na juu ya watu wako. Roho Mtakatifu, pita katikati yetu, tusaidie kutafsiri na kutembea na wewe katika ule umoja. Katika jina lako Mungu wetu nimeomba na kushukuru, nikiamini ya kwamba umesikia maombi yetu. Amen. Tafadhali kanisa la Mungu tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatembea na kichwa kinachosema ukumbuke neema yako, ukatili ni uovu. Ukumbuke neema yako, ukatili ni uovu. Tunafahamu tafsiri ya ukatili. Kuna mambo yanayoendelea katika maisha yetu sio mambo mazuri sana. Wakati mwingine Maisha yetu. Tumesoma habari hizi, lakini ukatili wa namna hii upo unaendelea hata kwenye jamii tulizo nazo. Kuna mambo yanayoendelea ambayo hayatuweki vizuri, tukiyapima kwenye mizani hayatuweki vizuri. Majina tunayoitwa na imani tunayoisimamia, kuna mambo hayatuweki vizuri. Nisikilize kanisa, tuko maofisini, ni mameneja kwenye makampuni, kuna mambo kwa kukemewa tu tumeweka chuki hata leo. Kuna watu hatusalimiani nao, tunatamani kusikia habari zao mbaya kwa sababu ya ukweli tu. Tunatumia wakati mwingine madaraka yetu vibaya, mpaka Herode anaahidi kwa viapo. Ziko nyadhifa tunazipata, iwe ni serikalini ama ni wapi, tunazipata kwa viapo. Tunaona madhara ya kutumia vibaya madaraka, madhara ya kutumia vibaya mamlaka, madhara ya kutumia vibaya vitu tunavyopewa, kutumikia watu ama kuendesha taasisi. Unaweza ukaamua kumchukia mtu kwa sababu ni mdogo, hana cheo. Tunazungumza habari za Herode, lakini sikiliza, inawezekana hata wewe ni Herode. Kuna mambo yanafanyika, wakati mwingine hata ninaongea, dhamiri yako inakushtaki. Kuna mambo unahitaji toba, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unahitaji toba, na dhamiri inakuambia wazi. Una wakati wa Kwaresma, kama kuna jambo umefanya, iwe ni kwa siri ama ni kwa wazi, unahitaji kumrudia Bwana Yesu ili uwe huru. Huwezi kuwa huru kama kuna dhambi ambayo unaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka unayemtendea, na yeye ni mwanadamu, ana damu kama ya kwako, ana maumivu kama ya kwako. Wakati mwingine kuna mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yako, unaweza kusema ni kwa ajili gani? Kuna mahali kuna haki ya mtu umeiminywa. Hatuoni mahali popote hapa ambapo Herode alikuwa ni mtu mzuri. Herode ni wa nyumba ya ubaya, ni uzao wa nyoka, ni wa nyumba ya ubaya. Hana jema alilolifanya katika historia yake yote. Ni mtu wa kutangatanga, ni mtu wa kutapatapa. Mpendwa unanisikiliza jioni ya leo, kutubu ni neema. Sauti hii inawezekana ni ya kwako, inawezekana kwenye ibada hii umekusudiwa. Liko jambo umelifanya miaka kadhaa iliyopita la siri, lakini Mungu anakutembelea, anataka umtubie, urudi kwenye madhabahu ya kwake ili umwambie, hapa nilikosea. Sikilize, kwenye nyumba tunakokaa kuna hata mabinti wa kazi wanaotusaidia kazi, wanashinda na watoto wetu, wanawaogesha watoto wetu, wanawatunza tukiwa makazini. Kuna nyumba wanaishi kama sehemu ya familia, lakini kuna nyumba wanaishi kama watumwa. Na hata wakati mwingine ukiamua kumsimanga, huwa huangalii kwamba naye ni mwanadamu, maadamu unachoangalia ni kwamba mwisho wa mwezi ninamlipa. Fikiri sana mpendwa, si kwamba yeye ile kazi Jenga historia. Tunasoma historia ya Herode ni kwa sababu amefanya jambo baya, na huu ni wito. Mungu hashughuliki na kundi, anashughulika na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi jioni ya leo nataka nikuambie Mungu yupo hapa, anataka akutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna haki ya mtu, kuna senti ya mtu umeizulumu mahali, wakati mwingine ni mjumbe wa kikao fulani unaingia mahali kusema mambo ya wengine, kumbuka wewe ni mjumbe tu. Kama kuna mambo ya kusaidia wengine, saidia. Lugha unayoitumia kumsema vibaya mtu ambaye baada tu haingii kwenye kikao ukasema nafasi hii nimeipata, wacha nikate shingo yake hapa hapa, hiyo damu inadaiwa mikononi mwako. Utakaa ukatae, inadaiwa hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, uitwe mjumbe wa bodi, uitwe meneja fulani, upewe vyeo vyote, ingia kwenye kikao chochote ukiwa na imani yako kama Mkristo, chukua tahadhari zote ya kwamba kuna siku haya yanayosema yatadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wa kizazi cha ubaya, na ndio maana Yesu amekuja. Kuna nyumba ni za uzao wa nyoka. Yesu amekuja kurejesha maisha na matumaini ya watu walioonewa na wanyonge. Inakugharimu ukitaka kusema kweli, usiangalie upande huu na upande upi. Kama umeamua kusema kweli, amua kusema kweli, usikae kwenye upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kuhudhuria moja ya ibada katika usharika mmojawapo wa kanisa letu. Basi akawa anatambulishwa ndugu mmoja kwenye ule usharika, akapita mbele na watoto wake wote na mke wake. Sasa akapewa maiki aseme, akaanza kutambulisha, huyu mnayemuona ndiye mke wangu mpendwa sana, ninampenda mno, huyu ndio mke wangu huyu. Anaanza kumgusagusa pale mbele ya madhabahu, na huyu ndio mtoto wetu wa kwanza huyu, huyu naye huyu ni wa pili, na huyu ni wa tatu. Halafu akasogea kidogo akamkuta binti, akasema huyu ni binti wa kazi. Sijui kama unaelewa vizuri hiyo lugha. Huyu ni binti wa kazi, huyu ni mke wangu mpendwa, ninampenda sana. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni binti wa kazi. Hebu angalia hiyo lugha vizuri iliyokaa, hiyo lugha. Kwani ukisema ni mwanangu kuna haribika kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ile ile aliyosema huyu ni binti wa kazi, naye akaenda mahali akatendewa jambo kama lile lile, anachukia wakati aliwahi kulifanya. Kuna mambo tunakutana nayo kwenye ofisi, kwenye maisha, kwenye jamii, yanatukabili. Kwa kuwa hatujawahi kuwatendea watu wema, inabidi tukubali gharama ile ile, tukijua wazi kwamba mambo haya tuliwahi kuyafanya kwa wengine, tuwe tayari kuyapokea. Unamwita binti wa kazi anayekupikia chakula, anayeshinda na watoto wako, mwite mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Huo unamlipa 200,000, unamlipa 500,000, achana hiyo ni fedha. Utu, utu. Lugha za midomo yetu ziangalie kama kuna wengine wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Nami jioni ya leo nataka nikutamkie maneno ya baraka kwenye maisha yako. Kama kuna mahali pameharibika kwenye maisha yako, tunaye Yesu awezaye kuturejesha kwa upole. Sema hata kama ni kwa siri, kama kuna mahali wewe kukosea, mwambie Mungu, nimekosea, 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 nimeumiza nafsi ya mtu, nimemzika mtu akiwa hai. Uko hapo, kuna watu wamewazika, uko hapo.
Kuna mtu anausikia. Mungu atubariki sana tunapouendea msalaba. Tujue msalaba unaeleza yote. Mungu anataka tuseme yuko tayari kwa ajili ya itikio letu, yuko tayari. Ni wewe mwenyewe kusema ukatili ni uovu. Angalie jirani yako, mwambie ukatili ni uovu. Mwangalie tena, hata kama hataki, mwambie ukatili ni uovu. Na ukiona anachukia, jua hiyo nyumba yake haiko sawa. Mwambie ukatili ni uovu. Mungu akubariki jioni ya leo na akupe neema ya kuishi na kushinda kila aina ya vikwazo kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako. Uwe mtu wa mfano kwenye kila kitu. Ukiwa mtu wa mfano, unamwakilisha Yesu kwenye maisha yako ya kila siku. Watu wakukimbilie. Kama kuna mazingira fulani hayaendi vizuri, watu waje kwako wadai hekima, tena wakimbilie kiti chako, waseme ndugu fulani ana hekima, ana ushauri, huyu akitushauri tunaweza kuvuka mahali tulipo, kijijini ama kwenye eneo unaloishi ama kwenye mtaa unaokaa. Watu wakikutazama wakuone kama kimbilio unayeweza kuwasaidia kwa ushauri na kwa maombi. Usikike vizuri ili umuinue Yesu kwenye maisha yako ya kila siku. Tafadhali usimame mahali ulipoketi, na wakati unasimama mahali ulipoketi,
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya uzima ambao unaachilia kwa watu wako katika jina la Yesu. Ninawaombea rehema na toba katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimefanyika hakikupendezi kwenye maisha yako katika jina la Yesu, tazama nyayo zake, tazama maisha yake, maana wewe ni Mungu. Tuko mahali hapa kuomba toba kwako katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya mapingamizi, roho ya uuaji na kizazi cha nyoka katika jina la Yesu. Wasitaje kwa ubaya maofisini kwao, wasitaje vibaya majumbani kwao, wasitaje vibaya kwenye maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui unayekamata fahamu za watu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia nafsi, achia, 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 harakisha utoke, harakisha, harakisha, harakisha utoke, toka, achia, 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 maroho ya ubaya, maroho ya ukatili, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, mawazo ya kuua, mawazo ya kuua, mawazo ya kuua, na moyo uliojaa hila na kubeba mambo ya watu wengine. Jina la Yesu, jioni ya leo tunatangaza nguvu za Mungu mahali hapa. Adui sikia, huna mamlaka. Waachie watu wa Mungu haya, harakisha utoke, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, maana uko mahali hapa, unahusika na kanisa lako na unawaponya watu wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza neema na kibali, ninawaombea rehema na nguvu mpya kwenye ofisi zao, ninawaombea nguvu mpya mahali popote wanapopita, tajwe kwa wema katika jina la Yesu. Ghadhabu yoyote ambayo Mungu ulikuwa umeachilia kwao jioni ya leo tunaifuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Mungu ikaonekane kwao, ukiwapa nguvu kushindia na kibali cha uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya msamaha kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Haya, pokea, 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 pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Haya, haya, ikiwa kuna nguvu nyingine ambayo si ya kimungu ndani yako, haya, adui, achia, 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 achia ubavu, achia nafsi. Haya, toka, toka, achia, toka, toka, achia. Haya, nguvu za giza, mapepo, majini vya mkela, toka, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, uharakishe utoke, achia ubavu, achia, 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 achia,